Yesu makofi ya nguvu. Sasa unaweza kuketi. Unajua Biblia inasema unapokuwa ukiangalia sana maneno mengine katika Biblia, unaweza hata ukaanza kuwaza kwamba hivi inakuwaje baadhi ya haya maneno kwenye Biblia, kwamba kuna majira na nyakati kwa kila jambo. Kuna nyakati nabii mkuu alikuwa anasimama hapa kuhudumia watu, hamna kiti hata kimoja, sio hata cha kwake, hata cha kwake yeye hakipo. Kuna mwaka nilikuwa nakuja kusimama hapa, hamna kiti, kwanza hamna hata hii madhabahu. Nilikuwa nasimama hapo, hamna kiti hata cha kwangu. Nikishafika nabaki nimesimama, alafu naanza kuhudumia watu mpaka naondoka masaa matatu manne. Kwa hiyo nimefanya uwekezaji mkubwa katika maisha yenu, lakini nyakati hizo zilipita. Sasa kuna viti, sio viti tu cha kwangu, lakini kuna na wazee wangojezi wako. Si unaona nyakati zinaenda zikibadilika, eh? Kwa hiyo kuna nyakati nimekuwa nikija kila Jumapili, Jumanne na Alhamisi, lakini zikaja nyakati za kuja kila Jumapili tu. Baadaye zikaja nyakati sionekani tena. Kuna majira na nyakati kwa kila jambo. Kuna wakati ulikuwa huwazi kwamba utamkuta nabii mkuu wapi ibadani. Unajua tu, leo siendi kanisani, nabii yupo, nitamsikiliza tu kwa redio, nitaenda wiki ijayo. Si yupo tu. Lakini kuna nyakati zimekuja unauliza, baba atakuwepo leo? Unaambiwa na leo sijui kama atakuwepo. Ukija hayupo, ukija hayupo, ukija tena hayupo, ukija hayupo. Haijalishi umesafiri kutoka wapi. Kuna nyakati alikuwepo wakati wewe haupo. Zimekuja nyakati zingine. Ukitoka na gari hapa kwenda Dar, huwezi kukuta Wami hapo Ngaramtoni ya chini, daraja la Wami. Ni mpaka ufike Wami kwenyewe. Na ukishafika ndio majira na wakati ya kukuta Wami yamefika. Kwa hiyo huu ni wakati tofauti. Huu wakati sasa unaweza kuja siku ukalia, ukamtafuta nabii, ukalia, ukaenda mpaka getini kwangu, nikaambiwa kuna mtu analia yuko nje, anaomba kutamkiwa, na inawezekana isiwe rahisi. Hizi ni nyakati sasa utahesabu mwenyewe neno moja moja lililowahi kutamkwa kwenye hii madhabahu, ukajichotea mwenyewe na ukajiwekea mwenyewe hilo neno, ukaliamini na ukalipandia mbegu, ingawa siku linatajwa uliona hata kupanda mbegu hutaki kupanda. Sasa nyakati zinakuja, utalipandia mbegu mwenyewe kwa kulia na machozi, na ukiomba Mungu apokee sadaka yako na akusikilize katika lile tamko lililotamkwa labda mwaka 2007 au na 8. Kuna majira na nyakati katika kila jambo chini ya jua. Kuna nyakati nilikuwa natamka neno hapa la kinabii, Unaitika huku unapiga miayo. Amen. Amen. Lakini nyakati zinakuja ambapo utataka akili yako ikukumbushe niliwahi kutamka kitu gani, ili kiwe manufaa kwenye maisha yako. Ijapokuwa namshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo nimeifanya na ninayoendelea kuifanya, lakini pia zinakuja nyakati ambazo na mimi namuuliza Mungu kwamba nitaona matunda kwenye kazi niliyoifanya. Watatokea watu ambao kweli naweza kuwabarikia, wakashika mwenge, wakaukimbiza nchi nzima. Je, hii itatokea au haitatokea? Nimetembea nchi hii yote. Kulikuwa na nyakati za kutembea nchi. Kulikuwa na nyakati za kutembea mkoa na mikoa na mikoa, kama kitu kidogo tu hivi. Kulikuwa na nyakati za kutembea nchi mbalimbali. Lakini sasa zinakuja nyakati zingine tena ambazo mtu atatoka nchi za nje kunifuata, akakuta sipo ibadani, akasema sasa nitamuona wapi? Na sadaka zangu. Well, madhabahu iko hapo, ina matamko yote, weka sadaka, ondoka, rudi kwenu. Kuna majira na nyakati kwa kila jambo. Wakati unakuja sasa ambapo Mungu anataka kionekane kitu ulichowahi kukipokea kwa miaka yote ya kunisikiliza. Nyakati ndio hizi hapa zinakuja sasa. Je, ulikuwa unakula kama tumbo lisilo malizia, lisilo shiba? Nyakati ndio hizi hapa zinakuja. Chakula chote nilichokulisha yakiwekwa katika magunia, hapa pote hapatatosha kuweka magunia haya. Je, umefanyika kuwa kitu chochote cha baraka kwako wewe binafsi tu, lakini pia sio kwako wewe binafsi, lakini pia kwa mwili mzima wa Kristo? Au ni mimi, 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 mimi tu? Ni aibu, ni aibu, narudia, ni aibu, ni aibu kwa maneno yote niliyowahi kuyasema makubwa ya kutisha, kama hakuna mtu aliyewahi kuja kutokea akayapokea na akabeba roho ile ile kama kizazi cha kina Joshua wakati wa Musa na kukimbia nayo. Ni aibu, kwa sababu hamkuwa na njaa, mlikula chakula, mlishiba, mlikuwa na afya, na afya zinaonekana. Sasa kwa sababu huduma inapokuwa, kunakuwa na watu wengi wapya. Unajua kila mtu pale anapopandia basi ndipo alipoanzia safari. Hata kama akiingia ukimwambia mimi nimetoka Uganda, na yeye amepandia Kikatiti anaenda Dar, atasema mimi nimetoka Kikatiti, kwa hiyo sielewi huko yako. Mimi najua safari yangu imeanzia hapa na nauli nalipa ya kuanzia hapa. Sasa tukifikiri kwa kichwa kwamba wote wanaelewa historia ya huduma hii, itakuwa sio kweli. Wengi ni wapya, Wengi hawajui historia, hawajui safari yangu mimi ya utumishi na safari yangu mimi na huduma hii. Nikisema huduma hii namaanisha wewe ulioketi hapa, tumetoka wapi? Wengine hawajui. Kwa hiyo ni vizuri niwape pia angalau muelewe historia yangu kihuduma na kanisa hili. Kwa kifupi, safari yangu ya utumishi ilianza mwaka 1980. Naongelea miaka 41 iliyopita. Mwaka 1985 hadi 87 nilisomea masomo ya umishonari na kutumika kama mtume Tanzania, Kenya na Uganda. Nilioa mwaka 1988, miaka 33 iliyopita. Yule mama pale bado niko naye, ana Devi, na watoto watatu, wa kiume wawili na mmoja wa kike, wana familia zao na wajukuu kadhaa. Japokuwa naonekana kijana kuliko watoto wangu, mara nyingine nakuwa kijana zaidi kwa sababu nimegoma kuzeeka. Nataka kila mtu agome kuzeeka, kila mtu adumu kuwa kijana. Amen. Amen. Imekuwa kwako. Kwa hiyo na miaka 33 katika tangu nioe. Mwaka 1991 nilianzisha maono ya huduma hii. Ijapokuwa yalianza kabla, lakini mwaka 91 ambaye ni miaka 30 sasa imepita, ndio niliandika katiba ya huduma hii miaka 30 iliyopita. Na huduma hii ilianza kama huduma ya kuunganisha waimbaji wa muziki wa Injili wa Afrika Mashariki, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu makanisani na kusaidia watoto wa mitaani. Ndio ulikuwa mwanzo wake. Mwaka 1994, miaka 27 iliyopita, nilisajili huduma hii na kupata usajili mwaka huo wa 1994. Mwaka 1995 nilipata maono ya kuanzisha redio miaka 26 iliyopita. Nilipata maono ya kuanzisha redio na mwaka 1997 nilipata transmitter, mtambo mdogo wa redio wa watts 100 tu, ambapo niliweza kuwafikia watu wachache tu katika maeneo ya Majengo na maeneo ya Kisongo na Ngaramtoni kwa uchache tu, miaka 26 iliyopita. Mwaka 1999, 1999 ndipo nilipoanzisha rasmi kanisa hili. Mwaka 1999 kanisa hili kuanza rasmi kwa jina la Kanisa la Destiny, ambapo lilianzia sebleni kwangu pale mjini mwa Daudi, ambapo sasa hivi tunapatengeneza eneo zima liwe kama eneo la kumbukumbu za kazi za nabii mkuu. Kwa hiyo nilianzisha kanisa, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 11 Mwaka 1999, baada ya kutoka Marekani mwezi wa 8, niliporudi nilianzisha kanisa mwaka huo. Jina la kanisa la Destiny niliita kwa maana ya kuwa nilikuwa bado sijapata jina sahihi la huduma. Kwa hiyo niliita kanisa la uelekeo, nikiwa na maana ya kwamba kuna mahali na kwenda, ila nitakapokaribia au kufika nitakuwa nimepewa maelekezo sahihi. Miaka 22 iliyopita. Na mwaka 2003 ndipo nilipobadilisha jina kutoka kanisa la Destiny au Destiny Church hadi kuwa Ngurumo ya Upako, miaka 18 iliyopita. Mwaka 2005 hadi mwaka 2011 Mungu aliniongoza kufanya mikutano mikubwa na ya kihistoria ya kinabii, mikutano mikubwa na ya kihistoria katika makusanyiko ya binadamu ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kufungua matawi ya kanisa Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Morogoro, Manyara, Kilimanjaro, Kongo na Marekani. Arusha ikiwa ndiyo makao makuu ya kanisa ulimwenguni na ikulu ya nabii mkuu. Mikutano hii niliyoifanya kuanzia mwaka 2005, kuanzia Ngaramtoni ya juu hadi magereza na kumalizia stadium pale mwaka 2011. Yaani hapo tayari nimeshavuruga nchi nzima kwenda Mwanza, Dar es Salaam, Biafra, kote. Hiyo yote package historia iko kwenye fungate la miaka hiyo kutoka mwaka 2005 hadi 2011. Maelekezo Mungu alionipa ya kufanya mikutano hiyo kama nabii ilikuwa ni mikutano ya kuitambulisha huduma ya kinabii Tanzania, kwa sababu ilikuwa bado haijajulikana huduma ya kinabii. Kwa hiyo lengo la mikutano haikuwa ni mikutano ya injili hii ya kawaida ya kama unataka kumpokea Yesu. Ilikuwa ni mikutano ya kuzitambulisha kazi za kinabii, ujio wa manabii katika nchi ya Tanzania, na kuonyesha kazi nabii anazoweza kufanya. Na ndio sababu tuliandika hata pale ofisi ya msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Hii ndio ofisi yangu mahali hapa. Baada ya lile kusudi la kutambulisha ilipokamilika na watu wakawa wamejua, wamekuwa aware kuhusu manabii, kazi za nabii na huduma ya kinabii, kazi yangu ya mikutano ya aina ile ikawa imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo hata kama ningependa vipi nisingeweza kufanya iwe ni dini ya mikutano, kwa sababu wito, kusudi langu, kusudi ambalo Mungu alinipa lilikuwa ni kutambulisha huduma ya kinabii. Je, leo inajulikana haijulikani? Je, kuna manabii hamna manabii wengine wengine? Je, kuna mitume huko na huko na huko au hamna? Kwa hiyo ina maana nilikamilisha ile kazi. Lakini mwaka 2011, mwaka 2012 nilisajili rasmi redio yetu ya Ngurumo ya Upako FM miaka 9 iliyopita. Mwaka 2015 nilipenda kujiendeleza zaidi kimasomo. Kwa hiyo wakati nafanya huduma zile nyingi, nilichukua masomo ya elimu ya juu kabisa ya huduma za kanisa na nikapata degree ya PhD Na ndio sababu ya kuitwa dokta. Kwa hiyo doctorate yangu sio ya kupewa heshima kwa heshima. Kuna ile dokta unapewa kama umeheshimika. Si unajua? Ya kwangu nimesoma. Nimesomea kabisa. Na nimegraduate. Nimevaa mavazi yale ya doctorate na nimepata ule mfuko wangu wa zile shahada. Kwa hiyo kila kitu kiko intact. Baada ya kusema hayo, nilitaka tu mjue historia hiyo fupi, kwa sababu ndani ya historia ni safari. Ndani ya historia ni safari. Sasa nataka nikushirikishe mambo ambayo nimejifunza katika kipindi chote cha kuwatumikieni nyinyi kama wanadamu. Ni nyie kabisa kama wanadamu. Kama sio wewe basi walikuwepo wengine pauko pakawa. Nataka sasa nichukue nafasi kuwaelezea mambo niliyojifunza yatakusaidieni. Haya imenichukua miaka yote 41 kujifunza katika utumishi, 41 years. Lakini wewe nakupa kwa mara moja hivi katika huu mwaka wa 2021, yani nakupa yote kwa mara moja. Lakini mimi imenichukua Kwa hiyo nikikwambia lipa kiasi fulani kuniona ni kwa sababu ya experience ya miaka 41. Ijapokuwa neno nitakalokuambia umefunguka, na umefunguka kweli. Neno ninalokuambia umefunguka. Ngoja kidogo. Kila mtu anaweza kusema hivyo, lakini tunaangalia ni nani anayeongea neno hilo. Unaweza kuliongea una miaka 7 likakukataa. Ukaongea una miaka 15 likakukataa. Hata ukiwa na miaka 20 au 30 likakukataa. Lakini kishafika miaka over 40 years, baada ya miaka 40 na zaidi, ndio sasa una maneno yanakuwa machache zaidi, kazi zinakuwa kubwa zaidi. Na kumaliza, naomba tu niwape experience yangu katika utumishi kwa kipindi chote hiki. Sawa? Yatakusaidia. Nataka nikupe hii experience ya safari ya kumfuata mtu wa Mungu mwenye agizo la kimungu. Kumfuata nani? Mtu wa Mungu mwenye nini? Agizo la kimungu. Namba 1. Unapomfuata mtu wa Mungu mwenye agizo la kimungu, mwanzo wako katika kumfuata huwa na msisimko mkubwa sana uliojawa bashasha. Hata mtu angekukanyaga hivi usingesikia uchungu. Yaani ungesema haleluya. Lakini umekanyagwa na ukienda nyumbani utakuta umechubuka na damu inatoka. Lakini hujasikia hayo yote kwa sababu ya furaha ya kumfuata mtu wa Mungu mwenye nini niliwaambia? Mwenye agizo. Mwanzo wake katika kumfuata huwa na msisimko mkubwa sana, wenye bashasha sana, wenye upendo na nyimbo zenye nguvu ya ukiri wa neno pasipo kujali yaliyoko mbele ya safari. Ndio pale watu wanaimba, naamini katika upako, naamini Kumbuka neno nilosema, Mwanzo wa kumfuata mtu wa Mungu mwenye agizo la kimungu, mwanzo wake huwa na msisimko mkubwa sana uliojawa na upendo na bashasha na nyimbo zenye nguvu ya ukiri wa neno pasipo kujali yaliyoko mbele ya safari. Namba 1, twende namba 2. Na hayo ukitaka unaweza ukasoma mwenyewe kwa wakati wako katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20 hadi wa 21. Pale ambapo Miriam na wenzake walipotoka Misri, Musa alipopasua ile bahari tu walikuwa na bashasha na furaha, wakaanza kuimba nyimbo na matari. Na amini Nabii GeorDavie. Namba 2. Namba ngapi? Katika mwanzo wa safari ya kumfuata mtu wa Mungu mwenye agizo la kimungu, ni vigumu kusikia kelele za wakatisha tamaa. Ni vigumu kuzisikia kelele za wakatishaji tamaa kutokana na shamra shamra zilizopo, nyimbo, vifijo na nderemo na msisimko wa safari, kana kwamba anakotueleza nabii Kanani sio miaka 40, ni hapa. Yaani Kanani, haki ya nani Kanani? Mbona naiona Kanani? Haleluya. Yaani naona Kanani hii hapa. Ngoja miaka 5 ipite, miaka 10 ipite, uanze kuona matukio, unagundua Kanani haipo bado sana. Mtangoja sana. Huko tutaongea baadaye. Naomba twende namba ngapi? Hapo ukipenda utasoma mwenyewe andiko. Yohana sura ya 8 mstari wa 30. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimuamini. Yaani kuamini kipindi hicho inakuwa sio kazi. Nabii akinyanyua tu mkono hivi tayari na wewe umeshanyanyuka. Nabii akisema Mungu ananiongoza, oh. Namba 3, kutokana na furaha ya safari ni vigumu kusikia maumivu ya mwili na uchovu wa safari. Ni vigumu sana. Yaani hata kama mmefanya kazi, mmeweka taa ya maspika, mmedeki, mmefagia, mmepika usiku kucha, miili imechoka, lakini kwa sababu ndo umeanza kumfuata nabii, unasema hata nabii hata akiniambia nilale hivi apite mguu, akanyage mgongoni atembee, niko tayari. Niko tayari. Sitaki achafuke mahali popote mtu wa Mungu. Katika mwanzo yani hivi vitu nawaambia ni experience yangu ya 41 years katika utumishi. Kwa hiyo vitawasaidia na nyie wengine. Nyie wengine mna matawi huku, mna huku. Mna matawi huku, hayo matawi yetu haya. Ngoja muone waumini wanavyoanza kubadilika. Ndio utagundua safari bado. Kila saa utakaa umeshika kichwa namna hii. Hivi sijui baba aliwezaje kuvuka hapa? Ndio nakwambia sasa. Na sadaka utoe, manake hii ni experience yangu ya miaka 41. Tunaendelea. 24/7, masaa 24. Unafanya nini? Kazi. Na usikii kufanyaje? Kuchoka. Hata nikikwambia saa yote fulani, mwanangu amka nenda mahali fulani, fanya hiki na hiki na hiki. Unasema ndio baba, nimeshaenda tayari. Baada ya miaka 5, 6, 7, 8 unaulizwa unasema Jana nilichoka, kwa hiyo nilingojea kesho yake ndo nikawa na nafuu ya kuanza kufanya hizo kazi. Story imefanyaje? Hapa utasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 7. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? 4. Namba ngapi? Twende namba ngapi? Namba 4. Katika mwanzo wa kumfuata mtu wa Mungu mwenye agizo la kimungu. Namba 4, namba 4. Sawa, uko tayari nisome? Nikwambie namba 4, sio safari rahisi. Namba 4, sio safari rahisi. Ina kila aina ya ugumu njiani na vikwazo, na haieleweki kwa jinsi ya mwilini bali kwa jinsi ya rohoni. Yaani kuna siku utakutana na ugumu, ama nabii ndio ameusababisha yeye mwenyewe kama kiongozi wako, na lawama ikaja juu yako, na bado unatakiwa ufanyeje? Umfuate. Unatakiwa ufanye maamuzi. Ni rahisi kurudi nyuma kuliko kusema naendelea. Petro alisema tukuache wewe, malizia, tuende kwa nani? Kwa hiyo inahitaji macho yako ya rohoni yatiwe nini? Nuru. Utasoma mwenyewe hapo katika kitabu cha Waefeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Namba 5. Namba ngapi? Baada ya mwendo mrefu wa safari. Hapa sasa imeshakuwa mwendo mrefu. Baada ya mwendo mrefu wa safari, hii powerful, nisikilize. Baada ya mwendo mrefu wa safari, misisimko, mihemko na mihemko yote hukoma kabisa. Baada ya nini? Baada ya mwendo mrefu kugundua kwamba Kanani sio hapa. Ni wakati mnaongea na mwenzako, sijui nasikia wanasema bado miaka 30 tufike. Mwingine 30, nasikia 35. Mwingine mimi mbona kama nimesikia 40. Na hapa ndo miaka 10 tu. I say tutakufa njiani. Tutafika. Mimi hata nilikuwa nafikiri nitakuwa nabii. Sasa na huyu mzee namuona anazidi kuwa kijana. Takuwa na mimi nifikia nazeeka afya haraka tuanze kuwa manabii. Nani huyo? Haondoki mtu. Kwa hiyo pale ndo watu wanakata tamaa na wengine kuchomoka mguu mpande, mmoja ndani mwingine nje, na mwingine miguu yote miwili nje, na kuanza kufungua vihuduma huduma pembeni. Sababu ya kufanya hivyo, huyu mzee huyu hafi sasa hivi. Tutangoja sana. Nawafundisha hivi na nyie viongozi wa matawi yanakuja huko kwenu. Wataanza kuwaambia waumini wenu, huyu naye mbona. Haya, naomba nirudie tena ili ni qualify point vizuri, sawa? Baada ya mwendo mrefu wa safari, misisimko na mihemko yote hukoma kabisa, na sauti zingine zingine zisizoeleweka huanza kusikika, yakiwemo maumivu ya mwili na uchovu, na wengine kusema, mimi ningeomba tu nabii aniruhusu nipumzike utumishi. Hapo ni kwamba umeona nyota nyingi nyingi sasa mpaka uelewi. Unafika mahali mpaka umuelewi hata kiongozi wako. Unaanza kuomba angalau akuruhusu ufanyeje? Upumzike utumishi. Na sisi, na mimi bwana nabii mwenye kujua kusudi nasema mwambie apumzike.
Ndio hivyo amekutuma, mwambie apumzike. Namba 6, kutokana na urefu wa safari mambo mengi hubadilika njiani, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Mawazo na watu pia huwa na mitizamo yenye hisia tofauti tofauti, kiasi kwamba ule udhaifu uliokuwa ni vigumu kusikia mwanzoni ulipoanza nini safari, sasa unapata nafasi ya kukutawala na kubadili msimamo wako. Na hapo ndipo mambo yafuatayo hutokea. Namba moja, moja ya Kirumi, moja. Namba moja, wengi huishia kituo hicho. Yaani kama ni basi, wengi wanafika mahali wanasema naomba nifanyeje? Nishukie tu hapa. Ukimuuliza sababu, hakuna. Mbili, nyimbo zenye nguvu ya ukiri hukata. Tatu, minong'ono, manung'uniko, mashaka na masengenyo huanza. Yamkini hata kumsema na mtumishi wa Mungu. Hesabu 12 mstari wa 2. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 2. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana amenena na Musa. Yaani Bwana kweli anaongea na, mbona hata kama sisi tumekaa naye muda mrefu tunasikia sikia sauti kidogo. Kwa nini aongee na sisi sasa hivi? Bwana anaongea na Musa tu mpaka leo mwaka 2021. Alianza kuongea naye mwaka 2005. Mimi nakumbuka nikuja kwenye huduma. Bado anaongea naye mpaka leo? Hapana. Huyu sio Bwana, ni yeye. Mimi nashukia hapa, siendelei. Hapa Biblia inasemaje? Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Mungu anadaka hapo hapo. Mstari wa 41 tuone na Yohana 6 mstari wa 41 tuone na Yesu pia. Biblia inasema basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wayahudi wakafanyaje? Hivi mlimsikia alivyosema? Anasema eti yeye ni chakula kilichoshuka, au nilisikia vibaya? Pointi inayofuata, upendo wa wengi upoa kama sio kukoma kabisa. Baadhi ya watu, pointi nyingine inayofuata, baadhi ya watu husitisha safari hata wale uliokuwa ukiwaamini kabisa. Yaani wale ambao nyie katika kuwa pamoja ulikuwa unajua huyu ndio mwanangurumo damu damu. Atakapofika mahali anakuambia mimi nimeshukia hapa, siendelei tena. Hutakaa uamini macho yako, utaona dunia kama imegeuka. Pointi inayofuata, wengine huikana imani na kumkana mtu wa Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wa 66 hadi wa 67 unasemaje? Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Umeona na yeye alimfika. Pointi nyingine, wengine hubadili mwelekeo kabisa na hatimaye hufia njiani. Kuna jambo hapa lingine nataka kulieleza. Ili uweze kudumu, yani sasa basi, ili uweze kudumu kuendelea na safari ni lazima udumu kufanya yafuatayo. Namba 1, udumu kupokea ufunuo mpya juu ya mtu wa Mungu na kuwa tayari kujifunza kila iitwapo leo pasipo kukariri wala mazoea.
Usifanye mazoea wala usikariri, usimkariri mtu wa Mungu, maana Mungu ni niko ambaye niko, anaweza kuja kwa staili yoyote anayotaka. Point nyingine, ni lazima ujifunze kuhuisha nafsi yako kuhusiana na wito wa Mungu ulioupokea kuhusu safari ya kumfuata mtu wa Mungu. Kingine, ni lazima ujifunze kutambua kuwa tayari, kutambua kuwa safari ni kitendo cha imani chenye wajibu wa kutekeleza na kukamilisha yaliyoainishwa kwenye ilani ya agizo alilopewa mtu wa Mungu, na ya kwamba wajibu huu hautegemei pongezi, mihemko wala msisimko. Kuna wakati unatumika hata kama huna msisimko, huna vibe ya kufanya hiyo huduma siku hiyo. Maana ngoja nitumie lugha ya vibe ili iendane na maisha ya siku hizi. Hauna vibe ya kuhubiri. Leo sina vibe ya kuhubiri. Wewe uhitaji kuwa na vibe, unahitaji kuwa na imani katika yeye aliyokuita kwenye chini ya hilo agizo. Ya mwisho kwa siku ya leo, baada ya kuzingatia point hiyo niliyoimaliza kuiongea hapa punde, ukaizingatia kwa uaminifu kabisa, unajipatia sifa ya kuwa shujaa wa imani, muumini makini, jasiri na kielelezo kwa vizazi vyote vijavyo. Come on now, mpe Yesu makofi zaidi. Wangapi wamebarikiwa na uzoefu ambao nimekushirikisha?